Alright guys, karibuni tena katika channel pendwa ya Richstar. Nashukuru Mungu niko salama na uhakika na nyinyi pia mko salama, kwa wote mnaonifuatilia, wote mnao subscribe, na kama ndo mara yako ya kwanza kuiona hii video siku ya leo, na furaha sana kwa sababu nimekuja tena na tutorial nzuri ya FL Studio na nitaonyesha ni jinsi gani ambavyo au mwongozo gani au simple ways ambazo unaweza ukazitumia katika kutengeneza beats yenye asili ya RnB, lakini RnB fulani hivi ya kibabe, unajua tena. So bila kupoteza muda nitafungua FL Studio, na siku zote ninavyosema kwamba kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ukifanya unapoanza kupiga beats, unaanza kuset kwanza tempo, alafu baadaye unakuja maybe unapiga vinanda, unapiga kiki. Kila mtu ana trick yake, lakini mimi kwa siku ya leo nitashusha tempo mpaka kwanza kwenye 100, nitawasha hii metronome. Metronome manake inaniongoza kupata ile hype kwamba nipate ile feelings kwamba step zangu ziko sawa, kwa hiyo nitasikiliza. Okay. Naona hapa iko sawa. So mimi leo nitaanza vinanda, sitaanza na kiki, nitaanza vinanda. Kinanda cha kwanza nitakachotumia ni Hypersonic. Kama hauna unaweza uka Google mtandaoni kwamba nataka kitu fulani Hypersonic ya vitu kama hivyo. Nitaenda kwenye orchestra, nikienda kwenye orchestra nitaweka strings and horns. Nitaifungua, nitaanza kupiga sasa. Hii nitapigia chini kabisa. Itakuwa hivi. Okay, kama hivyo, ngoja niongeze sauti. Tempo nitapunguza, nitaweka 95 kwanza. Okay, nitaanza. Nitaweka hivi, na lengo la kuweka hivi nipate ile feelings au nipate mwongozo wa unavyopiga kinanda kama hivi simple. Kwanza kinanipa sasa ile channel kwamba vinanda vingine automatically nitakuwa navisikia katika sikio langu. Kwa hiyo ndio maana naanza hivi. Kwa hiyo itakuwa hivi. Okay, patia hapo nitaandika RnB au unaweza ukaandika jina lolote ambalo unataka wewe. Au RnB ipo, nitaandika RnB 2, nitaweka save. Baada hapo nitaenda nita clone hii. Baada ya kuclone nitaenda kwanza kwenye piano, nitaweka grand piano natural. Kwa grand piano natural nitaanza kuweka hapa. Yenyewe nitapiga tu moja kwa moja, lakini hii ya chini nitaizima kwanza. Hii nitajuu nitaizima, itakuwa hivi. Kwa hiyo nitaanza, nitakuja nitapanga na juu yake, na kama hivyo nitakuja nitapiga na ya chini, nitapiga na ya chini, itakuwa hivi. Nitazima metronome yangu.
Tawasha na hii. Okay, kitu kingine ambacho unaweza nikakuelekeza ni kutranspose beat. Unawezaje kutranspose? Ina maana unaihamisha key. Kwa hiyo key yangu ni hii. Kwa hiyo ninavyofanya hivi nita right click labda kwenye hapa. Nimetranspose maana imeenda minor. Iko hivyo. Nitaweka na hii hapa. Okay. Baada hapo nitaenda kwenye gita kwa sababu RnB inanoga sana ukiweka gita, kwa sababu RnB ni mziki fulani hivi wenye hisia wa kubembeleza. Kwa hiyo itakuwa haileti maana tusipo gita. Kwa hiyo tutapiga gita katika hii RnB yetu. Kwa hiyo nitatumia real guitar, lakini kama hauna real guitar unaweza ukaenda kwenye Hypersonic, kuna sample tofauti tofauti za magita tofauti tofauti, lakini napenda kutumia real guitar kwa sababu kidogo sound yake na sound natural na ina sound kidogo as kama guitar tunalolitaka sisi. Sitaki ingiliane kwanza, kwa hiyo nitawasha kwanza juu. Nitapunguza hii velocity. Umeona gita, usipige tu ovyo ovyo, upige kama mtu anavyopiga gita. Yaani kuna, kwa sababu unavyopiga gita kwenye FL kuna wengine wanapanga panga tu. Kwa hiyo jaribu kuimagine mtu anavyoshika nyuzi, anavyozivuta, unajaribu kuvuta hisia kwamba ni sehemu gani ambapo mtu kwa reality hawezi kuifikia hiyo nyuzi. Kwa hiyo ndio maana unaona napanga hivi, napanga hivi kwa sababu najua kabisa mtu anavyopiga gita step zake zinakuwaje. Kwa hiyo na wewe unavyopiga kitu lazima uzingatie step. Kwa hiyo ndio maana unaona inalia hivi. Okay, naona gita letu hapo linaenda fresh. Kwa hiyo nitawasha na piano yetu sasa.
Taenda kwenye packs, Legacy, taenda dance, taenda clap. Tempo iko slow kidogo, kwa nitaongeza sababu tayari nishapata feelings. Nitajaribu kuweka sasa kwenye nani, itakuwa iko less. Badilisha step kidogo, zichanganye vizuri. Kinanda hiki unaweza ukabadilisha, lakini kinanda ninachopenda mimi kidogo chenye utulivu ni hiki soft vintage. Baada hapo nitaweka kinanda kingine. Okay, baada ya hapo nitaweka strings pizzicato. Hii plugin inaitwa Orchestro, kwa hiyo unaweza ukaidownload nayo au utaweka namba hapo chini, unaweza ukanicheki ukajua na kutumia vipi, lakini tutachangia bando.
Okay. Kitu kingine labda nielekeze ni jinsi gani unavyoweza kupiga bass, lakini bass nitakavyoipiga nitatumia sub bass. Unaweza ukatumia sub bass, unaweza ukatumia bass yoyote, lakini ngoja nitumie sub bass nione itakuwaje. Okay. Kitu kingine nitakachoweka ni mini Ds. Hii mini Ds ni plugins nayo. Hii mini Ds nitatoa for free. So kama ukihitaji mini Ds uta comment hapo, ambia bro nitumie katika email hapa. Kwa hiyo utaweka email yako hapo, nitakutumia hii mini Ds for free kwa sababu ni plugin ambayo ni ndogo sana, haijafika hata MB 10, kwa sababu ni ndogo, so nitatoa for free. Okay. So hii mini Ds taenda mini Ds kidogo nitaifanyia mixing kidogo, kwa hiyo nitaipeleka kwenye mixer ya FL Studio. Kienda kwenye mixer nitaweka effects fulani hivi inaitwa Frangs. Okay, that sound good.
Okay, beats imekamilika, so ni time ya kupanga. Kama kawaida beat yetu mwanzoni itaanza hivi. Okay, kwa hapa katika piano nitaikloni. Kuna piano fulani hivi, electronics piano. No, nenda kwenye guitar train, nenda hii wa kwa, unaweza ukaisikia hiyo inavyoenda. Kuna kitu kimoja nimekisahau kukiweka, nadhani ni hapa. Okay guys, niliweka pause kidogo nikanapanga panga kwa sababu kitu ambacho kupanga nilishakifundisha na nikisha kukieleza, kwa hiyo nikaona nisipoteze muda, lakini kuna changes kidogo nilizozifanya. Mfano hapa nimeweka hivi, Hapo, na kingine ni roll ya kuipokelea beats chorus. Kwa mfano hapa unapiga kawaida tu, kwa hiyo inakuwa hivi. Na sehemu nyingine hapa, kingine mwisho huku.